Uwezekano wa Simba kufika fainali ni mkubwa. Wanatakiwa wafanye vitu hivi viwili. Kwanza, washirikishe watu. Hili ni la kwanza, kila wakati na washauri Simba Sports Club. Viongozi waliopo sio wa kwanza kuiongoza Simba, na kuna viongozi wamepita pale ambao hawawezi kukosa uzoefu wa kuchangia katika ushindi wa Simba. Lakini niwapongeze vile vile, safari hii wamewaita wazee. Wazee ni hazina. Nadhani kuwaita kwao wazee kumekuwa na impact, yani kumekuwa na la kuchangia. Wachezaji watakuwa wanapambana uwanjani, viongozi watakuwa wanapambana katika masuala ya uongozi, administration na vitu vingine ambavyo vinahitajika kwenye. Kwa hiyo mjumuiko wa watu wengi hawa, kila mmoja kwenye jambo ambalo analiweza, ndio unaleta mafanikio kwenye Simba Sports Club. Hilo la kwanza. Lakini la pili, wasidharau timu yoyote wanayokutana nayo. Nakumbuka kuna wakati Simba walikuwa wana wiki moja kabla ya kucheza na Yanga, tulipofungwa goli 5, niliwashauri usijiandae kucheza na Yanga kama vile unajiandaa kucheza na JKT Ruvu au na JKT Tanzania. Yanga ni kitu kingine. Nikawaambia kabisa, nikaenda mbali nikasema Yanga hata ukimchukua mtu mwenye umri wa Mzee Kaduguda, wawe kama watengeneze wawe 11 umri wa Mzee Kaduguda, lakini kiitwa Yanga ni ngumu kwa Simba. Na vile vile halikadhalika kinyume chake, ukiwachukua wazee 11 kama Mzee Kaduguda wakaita Simba, ni ngumu kwa Yanga. Na ndio maana Yanga wameifunga Simba mara 4, lakini bado wanasema mechi ya marudio iliyovunjika tarehe 8 hawachezi. Sasa mtu uliyokwisha kumfunga mara 4 unamwogopaje? Ni kwamba Yanga hana garantia ya kumfunga Simba. Pamoja na kumfunga mara 4 bado anamuogopa Simba, hana garantia ya kumfunga. Ni kwamba kuna sehemu wamekosea Simba, ndio maana amefungwa mara 4. Kwa hiyo wanapokwenda sasa kucheza na hiyo inaitwaje Bush, eh? Stellenbosch, wasidharau kwamba ni timu ngeni. Sisi tumeanzishwa mwaka 1936, hawa wameanzishwa 2016. Kwa hiyo hawa ni mabwana mdogo? Hapana, wajiandae kwenda kucheza mechi na wasiende kucheza mpira, waende kucheza mechi. Umenielewa bwana? Wasiende South Africa, tunaanzia kule, wasiende kucheza mpira, tunaanzia hapa eh? Sasa hapa ndio wacheze mechi, wasicheze mpira eh. Alafu South wakacheze mpira.
Tofauti ya kucheza mpira na mechi ni.
Ah, tu iko kubwa. Kuhani mwonaji na mwalimu Musa Richard Mwacha anaweza kuiona mechi ya Simba ni tarehe 20, tarehe 20 ya mwezi huu wa 4, hata kabla hawajafika South Africa kaiona. Kwa hiyo mtu kama huyu si vibaya wakaja wakapata baraka zake. Na sio wao tu, kuna baadhi ya wachezaji nimewahi kuwashuhudia hapa wanakuwa na matatizo ambayo yanawafanya wasiweze kuingia uwanjani kushiriki katika mpira ambao ni kazi yao. Kuna kwa mfano goalkeeper aliyewahi kuwa goalkeeper na mpaka sasa wa Tanzania Prison alifika hapa, alikuwa mikono na magoti hayawezi Musa Mbise aliwahi kuja hapa, alikuwa mikono, unajua goalkeeper mikono ndio inadaka mpira na magoti ndio unapochupa yana kupivot. Alikuwa hawezi kufanya hivi, lakini alivyokuja hapa baada ya muda akawa okay, leo anacheza. Na wachezaji kadha wa kadha wamekuja hapa na wakiwa na matatizo, lakini leo wanaendelea kucheza. Kwa hiyo Simba na washauri, na isitoshe hata kama hii mechi iliyopita sisi ambao ni Simba kindakindaki, Simba lialia, tumekuwa tukiwaombea tukiwa hapa kanisani kwenye ngome ya Yesu. Nakumbuka siku moja kabla ya mechi nilisema kesho uwezekano wa Simba kushinda ni mkubwa mno. Hawa hawawezi kuja kutufunga sisi Dar es Salaam. Sisi sio Yanga Afrika wanaotolewa Dar es Salaam. Sisi hatutolewi Dar es Salaam.
Na mimi nilivyokuwa naongoza Simba, slogan yangu ilikuwa kwa Mkapa hatoki mtu. Na Mtuma Haji Sunday Manara ndio alikuwa msemaji wangu. Kawaambie kule kwa Mkapa hata uje na mama yako mzazi utoke. Leo kuna ubaya ubwela. Hizi ni slogan za kila mwenyekiti anakuja na slogan yake. Hapa leo tuna ubaya ubwela. Mimi nilikuwa na kwa Mkapa hatoki mtu, na hutoki kweli. Hata aje Barcelona atafungwa tu. Kwa Mkapa Simba hata ije Real Madrid itafungwa tu. Alikuja National Al hapa, mimi mwenyekiti. CEO wangu anaitwa Barbara Gonzalez. Nikampiga na Kagere. Kafu kama walikuwa wanatuona wakatupanga tena mwaka uliofuata na National Ahly. Wakatuma taarifa kwa Barbara kwamba safari tunakuja kivingine, Simba hata afanyeje hatufungi. Barbara akanipigia simu, mwenyekiti uko wapi? Nikamwambia niko nyumbani kwangu Mbande. Kuna taarifa yako, njoo ofisini. Nikaenda ofisini, akanambia National Ahly wanasema safari wanakuja kivingine. Nikamwambia hivi, watumie taarifa, waambie mwenyekiti wa Simba anasema ninyi mkija kivingine, sisi mtatukuta kivingine zaidi, na msije peke yenu, mje na mama yenu mzazi, mtafungwa Dar es Salaam kwa Mkapa. Na wakaja Miquissone akawaweka. Aya, wakamchukua na kumchukua kule, mimi sikupenda. Katika watu ambao hawakupenda Miquissone na Chama waondoke. Wale ni wajanja, walitaka kwenda kuidhoofisha Simba, hawakutaka kwenda kuwatumia. Na ndicho kilichotokea mwisho wa siku. Wakasema, mzee Kaduguda ulionaje? Nimesema mimi nawajua. Katika timu inayowapa tabu National Ahly ni Simba Sports Club. Na yeye anakiri hilo. Kwa hiyo walimchukua Chama, wakamwambia Berkane rafiki yao Mwarabu mwenzao wamchukue Chama, wao wamchukue Miquissone kwenda kuidhoofisha tu Simba. Ndio ilikuwa lengo lao. Kwa hiyo mimi naiona Simba ya kwenda fainali, naiona kama watafanya hayo mambo mawili, washirikishe watu bila kujali huyo yupo Simba, yani ni kiongozi sasa hivi au kwa sababu alikwishaongoza.